Vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV, karibu tena, tunakwenda kuzungumza michezo baada ya mapumziko ya muda wa wiki moja. Tumerejea vyema kabisa leo tarehe 8, tuko katika dimba la Meja Isamuhyo ambapo mchezo utapigwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo JKT Tanzania anakwenda kumkaribisha Simba Sports Club, ambapo JKT Tanzania ni mchezo wake wa sita, na huku katika michezo yake hiyo ameshinda mchezo mmoja, michezo mingine yote ambayo amecheza minne ametoa sare. Anakwenda kukutana na Simba ambaye imecheza michezo miwili ikiwa imeshinda michezo yote na alama 6, lakini huku Simba anakwenda kutimiza mchezo wa tatu siku hii ya leo, na huku akiwa na viporo kama ambavyo tunafahamu kutokana na majanga ambayo yametokea nchini Tanzania, michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara basi iliahirishwa. Sisi tuko hapa Bwigane TV kuhakikisha kwamba tunazungumza yale ya kimichezo. Hakikisha una subscribe, comment na kulike, lakini pia nikurejeshe nyuma kwa historia katika uwanja huu. JKT ni uwanja ambao huwa anajivunia sana, uwanja wa nyumbani. Amekuwa na historia kubwa sana hasa anapohitaji alama tatu basi anaweza kupata alama tatu ama alama moja, na ukiona umeshinda basi huwezi kushinda zaidi ya mabao mawili. Na Simba katika uwanja huu hajawahi shinda zaidi ya mabao mawili. Mchezo wa mwisho wa ligi kuu soka Tanzania bara wa marudiano ambao ulifanyika katika dimba hili, tulimwona JKT Tanzania aliruhusu bao moja tu, ambapo Simba ndipo alivuka na ushindi wa goli moja na huku alama tatu. Goli hilo nikikumbuka alifunga Fabrice Luamba Ngoma, kiungo wa Simba Sports Club ambaye msimu uliopita alikuwa Simba Sports Club, lakini kwa sasa hayupo Simba Sports Club. Wanakwenda kukutana makocha wawili. Pantev wanakwenda kufanya nini katika mchezo huu? Ni mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara, na huku akiwa na michezo miwili akiwa na michezo jumla miwili ya CAF Champions, lakini pia anakwenda sasa kurejea ligi kuu. Nini anakwenda kuonyesha, makali gani anakwenda nayo Pantev? Sisi Bwigane TV tutakuletea habari zote hapa, lakini pia anakwenda kukutana huku kuna Ahmad Ali wa JKT Tanzania, kocha huyu ambaye ameteuliwa kuwa kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya taifa ambaye atakwenda kusimamia kule nchini Morocco ambapo atafanyika michuano ya fainali za AFCON, ambapo Tanzania pia ni miongoni mwa timu ambayo itakwenda kucheza katika nchi hiyo huko nchini Morocco. Yeye ni kocha msaidizi na huku Gamondi wa Singida Black Stars akiwa amekaimu kwa muda kama kocha mkuu. Hivyo ndivyo utakavyoona mafanikio ya kocha Ahmad. Wanakwenda kupigana vipi katika uwanja huu? Ahmad anakwenda kujitetea vipi? Tunafahamu JKT mimi wanapenda kuwaita kwamba ni magwiji, hasa wanapohitaji alama wakiwa nyumbani. Mchezo ukiwa mgumu wanaweza kulazimisha na kupata sare. Na kukumbusha tu, Young Africans yeye alilazimishwa katika uwanja huu na kupata sare ya kutokufungana na kuondoka hapa bila bao lolote. Simba yeye aliweza kupata bao kwa msimu uliopita. Msimu huu ndio mechi ya kwanza anakutana na Simba. Young Africans bado hajakutana nao. Nini anakwenda kufanya? Ikumbukwe katika timu ya JKT Tanzania kuna nyota wa Simba Sports Club, lakini pia katika timu ya Simba Sports Club kuna nyota wa JKT Tanzania. Huku kuna Yakubu Suleiman pamoja na Nangu, lakini upande wa JKT tunamuona yupo Dilunga alishawahi kupita Simba, lakini pia Kichuya kipindi hicho alishawahi kupita pia Simba, na tunaona Simba pia ameachia nyota wake hapa kuna Karabaka naye yupo katika ardhi hii naye akiendelea kusalia hapa. Katika msimu uliopita basi waliwatoa katika dirisha kubwa na waweze kuungana na JKT. Pengine ni mechi ya kipekee kabisa yenye ladha tofauti ambayo mashabiki watategemea leo, na tunaona na sisi Bwigane TV tuko hapa tumekita kambi. Langu jina, sauti hii ambayo unaisikia ni ya CEO presenter wa michezo Cosma Constantine. Karibu sana nikiripoti katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kama ambavyo unashuhudia, na hapa ndo hali ya nje ya uwanja. Kameramani aonyeshe. Na sasa nikitazama saa zangu ni saa 9 na dakika 50, mashabiki bado hawajafika katika eneo hili. Kama ambavyo tunafahamu mchezo kwenda kupigwa hapo saa 1 ndipo utakuwa unaanza katika dimba hili. Wengi wanaweza kujiuliza kwa nini saa 1? Dimba hili limekamilika tayari, zina taa kama unavyoona taa zikiwa kule zimependeza kabisa tayari kwa mchezo huo. Tulikuwa tunazoea unapigwa mchezo mapema kabisa katika dimba hili. Basi dimba hili pia limeshafungwa taa kama ambavyo tumeshuhudia katika uwanja wa KMC pia tumeshuhudia tukiona wanaendelea kufunga taa pale. Basi Meja Jenerali Isamuhyo tayari wao wamekamilisha tukio zima, na tunafahamu uwanja huu ni bora kabisa kati ya viwanja bora ambavyo CAF pia wanavitambua. Huu pia humo hapa. Karibu.